Ishara sana kwa Coca-Cola kwa kutupa mashavu ya kutosha kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, hatukamatiki wala hatushikiki, especially ukiwa na kile kinywaji chako cha Coca-Cola. So hakikisha unapita kwa Mangi nini, unapata Coke yako ya baridi afu na kufanya unajisikia fresh.
Yes, of course, kwenye industry ya utayarishaji na utengenezaji wa video Tanzania, Ivan anakuja kwa kasi kinoma, so we gotta give him a shout out.
Alright. Sana.
Ametengeneza video za mastaa wakubwa na video zimepata airplay ya kutosha kwenye TV.
Yeah.
Hivi karibuni msanii anaitwa Ericom alalamika anakusema kwamba alimpa Ivan milioni 2 za Kitanzania kwa ajili ya hiyo video, lakini video ilivyotoka hakuridhishwa nayo.
Alright.
Personally nilivyoiangalia hii video, fahamu nimeanza na personally, nilivyoiangalia hii video pia mimi nilimcheki Ivan nikamwambia, yo, hii video haina thamani ya milioni 2. Mshanaelewa? Ivan akasema kwamba ho hajapewa milioni 2 na issue zingine kama hizo. Tumezungumza na Ericom uso kwa uso na ENEWZ ya EastAfricaTV atuambie haswa tatizo lilikuwa ni nini.
Ivan alipewa pesa, au sio bana? Yani kwa kimakubaliano kwamba bana inatakiwa ifanyike kitu kizuri kutokana na project ilikuwa ni project kubwa. Akapewa kiasi kadhaa cha pesa, wakakubaliana fresh. Ila mwisho wa siku ikawa tena sio tena kwamba kufanya tena yeye video, umeshaelewa? Yani tuseme kifupi akaleta akazingua. Unajua kuzingua? Akazingua mwisho wa siku mpaka kuna director ambao yeye amba yuko naye, ikabidi yule director kwa moyo wake wa huruma, ikabidi bwana kuona swala tayari limeshakuwa kubwa, ikabidi aingilie kati, aseme kwamba bwana ngoja tu nikusaidie kufanya video. Na katika kunisaidia kufanya video, na maana tena tukatoa tena gharama nyingine ambazo ziko tena tofauti na zile pesa ambazo zilikuwa zimeshatoka. Issue zingine mimi sitaki kusema, au sio bana, ila cha msingi nachomshauri ili aweze aendelee, tuweze kuonana vizuri, tukikutana barabarani tu tunapeana hai, arudishe mpunga, ili na mimi bosi wangu aone kwamba kweli huyu mtu kweli alifanya hivi na hivi, au sio bana, na mimi niweze kupata kuwa mwaminifu kwa mabosi wangu na management yangu pia, umeshaelewa.
Anatakiwa kurudisha milioni 2, sio?
Milioni 2 sitaki kwamba sijui hivi na hivi, milioni 2 tu arudishe. Hizi hasara zingine sijui za nini, Edi mwenyewe anajua. Ukikutana na Edi, kama utamtafuta Edi atakwambia kwamba alipata naye hasara gani juu ya hiyo video, umeshaelewa. Labda amue kuficha, lakini mimi naamini kama naye kweli ilimuuma mpaka kufikia hata kufanya video atasema.
Sasa mimi na Ivan tunafanya kazi as a team, tuko chini ya kampuni moja. Kwa hiyo zipo kazi zangu ambazo yeye anafanya, hata kama mimi nikiwa na dharura, zipo kazi zake ambazo mimi nafanya yeye na ambapo anakuwa ameshindwa kutokea kwa namna moja au nyingine, kwa sababu hizi kazi Mungu naye anapanga mambo yake, umeona. Kwa mimi alinipigia akaniambia bwana, tunaweza tukafanya kazi, nikamwambia poa, tukaenda. Siku ya kwanza tukafanya wote, haikuisha. Akawa ampigiwa simu na mama yake, akawa ameniacha pale, mimi nikamalizia. Video imetoka, sawa. Kwa sababu hata kama nimeshoot video kaedit Ivan. Kaedit kafanya kila kitu mpaka mwisho wa siku jina lililoandikwa pale la nani? La Ivan. Kwa hiyo mwifimu anatakiwa kujibu hayo mambo yote, mimi nadhani ni Ivan.